Habari yako mpishi, mambo vipi? Karibu tena jikoni kwangu. Leo tunaenda kujifunza namna ya kupika visheti. Visheti vizuri sana, visheti vitamu. Unaweza ukatengeneza kwa biashara au kwa matumizi ya nyumbani. Hapa tuko na unga wa ngano. Unga wa ngano ni kilo 1. Alafu katika unga wa ngano tunaenda kuweka iliki ya unga ni nusu kijiko kidogo cha chai. Baking powder kijiko kimoja kidogo cha chai. Baada ya hapo tunaenda kuweka margarine au butter ni vijiko 2 vya chakula na kisha utaanza kuchanganya. Pia unaweza kutumia mafuta ya maji, haina tatizo. Ukiweka mafuta ya maji utaweka kama kawaida na utachanganya kama hivi, ni vijiko 2 pia vya chakula. Changanya mpaka pale ambapo unga wako utakuwa umelainika vizuri kabisa na mafuta kama hivi unavyofanania, huo umechanganyika vizuri. Baada ya hapo tunaenda kuweka maziwa. Nimetumia maziwa. Ukitumia maziwa utapata visheti ambavyo ni vizuri zaidi kuliko ukitumia maji. Unaweza ukatumia maziwa au ukatumia tui la nazi, kimoja kati ya hapo kitakupa matokeo mazuri zaidi kuliko utakapotumia maji ya kawaida. Japo hata maji yatakupa tu visheti ambavyo vitakuwa na ladha nzuri, lakini haiwezi fanania na visheti ambavyo ni vya maziwa au tui la nazi. Maziwa tutaweka kidogo kidogo huku tukikanda ili donge letu lisiishie kuwa laini sana. Unatengeneza donge ambalo ni gumu gumu kama hivi, sio gumu sana kama la half cake, lakini pia lisiwe laini sana kama la mandazi. Inakuwa ni gumu gumu wastani kama hivi na inakuwa iko tayari. Pakaza unga sehemu ya kukatia na kisha utaweka donge lako. Nimeligawanya sehemu mbili kwa sababu eneo yangu ya kufanyia kazi si kubwa sana. Kama una eneo kubwa sana kwa ajili ya kusukumia unaweza ukaacha kama ilivyo, haina tatizo. Mimi nimekata sehemu mbili na kisha utaanza kufanyia kazi donge ambao ni la kwanza, ili hapa ambao ni nusu yake. Utasukuma kwa mapana ili kuweza kupata donge ambalo litakuwa ni nene kiasi. Usitengeneze nene sana kwa sababu zikiwa nene sana hazitoiva katikati, lakini pia zikiwa nyembamba sana zitakuwa kama kaukau, kwa hazitakuwa nzuri. Unatengeneza unene kama huu ambao nimeonyesha hapo, na kisha utakata kwa urefu kama hivi ambavyo mimi nafanya katika video. Baada ya kukata kwa urefu, utachukua kipande kimoja kimoja na kukata shape ambayo wewe unapendelea. Unaweza ukakata kwa urefu kupata shape ya visheti ambavyo vitakuwa mfumo wa boksi kama hii ya kwanza hapa. Utakata kama hivyo na kupata visheti vyako ambavyo vina shape ya square au shape ya box kama hiyo. Lakini pia unaweza ukakata kwa upana kama hivi kwa pembeni ninavyofanya ili kuweza kupata visheti ambavyo vinakuwa vina shape ya diamond au shape ya almasi. Vinakuwa vinafanania kama hivi. Utakata saizi unaopenda, lakini vikiwa saizi ya kati ni nzuri zaidi kuliko vikiwa vikubwa sana au vikiwa vidogo vidogo sana pia sio nzuri. Weka mafuta jikoni kisha tunaenda kuwekea punje 5 mpaka 6 za iliki. Mafuta yakianza kupata moto, kabla hayajaya moto sana, tutaanza kuchoma visheti vyetu, na utachoma ukivigeuza kila wakati mpaka pale ambapo vitakuwa vimeanza kubadilika rangi. Usiviache kwenye mafuta muda mrefu. Ukishaviweka, kila baada ya sekunde chache utakuwa ukivigeuza ili viweze kuiva pande zote vikiwa vizuri, vipate rangi nzuri ambayo iko light golden. Na kama unapenda vikolee sana rangi pia sio mbaya. Mimi napenda viwe light kama hivi vinavyofanania hapa, na vinakuwa viko tayari, vinakuwa vimeiva vizuri kabisa mpaka ndani. Unakuwa umepata visheti ambavyo vinavutia kama hivi vinavyoonekana hapa kwenye video. Na ili kutengeneza shira yetu ya kucoat hivi visheti, tutaweka maji. Maji nimetumia kikombe kimoja pamoja na sukari kijiko kimoja. Kwa hiyo utaweka maji kikombe kimoja, sorry. Kikombe kimoja kwenye sufuria na kisha utaweka sukari pia kikombe kimoja kwenye sufuria. Naongezea iliki kwa ajili ya kukolezea hiyo ladha na harufu ya iliki kwenye visheti. Si kitu cha lazima, kama upendelei unaweza ukaacha. Na kisha utapika mpaka pale ambapo sukari yako itakuwa imeyeyuka kabisa na kuanza kuwa nzito. Yaani kama hivi unavyoona hapa ni nyepesi, utapika mpaka ianze kuwa nzito kama hivi, na ukiishika kwenye mkono inakuwa kama vile inanata. Hapo inakuwa iko tayari. Utaweka visheti vyako kama hivi na kisha baada ya hapo utaanza kuchekecha sufuria yako ili kuhakikisha visheti vyote vinakuwa coated na sukari na vinaweza kukolea sukari vizuri.
Utapepeta mpaka pale ambapo sukari yako itakuwa imeanza kukaukia. Ikishaanza kukaukia kama hivyo, utaviacha na inakuwa viko tayari kwa ajili ya kula, kuenjoy au kufanyia biashara. Usisahau kulike video hii na kushare na marafiki zako, na pia unaweza ukanipata kwa mapishi zaidi Instagram pamoja na TikTok.